Kwani furaha yangu leo tumepata mtu ambaye atatupeleka katika jambo hili, mtaalamu kabisa wa masuala ya kibiashara, mshauri na mwandishi wa vitabu, na pia vile vile ni mchungaji wa huduma. Haleluya! Na pia ni mwanamke. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ni furaha yangu nimlete kwenu sasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ukundi Mlelwa ambaye anatoka katika huduma ya Narrowgate iliyopo pale Mapinga, anene na sisi katika habari ya malengo na mipango, na Bwana awe pamoja nawe.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Bwana, Mungu akutetee sana. Karibu sana. Amen. Shangilie Bwana Yesu zaidi. Ongeza makofi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli napenda kumtukuza Mungu sana sana sana. Kwanza kukanyaga kwenye madhabahu hii nzuri, madhabahu ambayo ina jibu, ina majibu. Mimi mwenyewe ni shahidi wa majibu ya madhabahu hii.
Amen.
Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho nimehadisiwa, ni kwamba nina experience.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunisimamisha mahali hapa. Lakini zaidi ya yote namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mtumishi Mwalimu Marondo pamoja na watendakazi wote kwa kuweza kunikubali au kutamani niweze kusimama mahali hapa.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa kweli mimi naona ni kitu cha, yani nasema ni kitu cha ajabu.
Amen. Amen.
Kwangu hii ni moja ya malengo, moja ya maono.
Amen. Amen.
Leo tunakwenda kujifunza malengo, lakini nitagusia kidogo maono kwa sababu kuna uhusiano wa malengo na maono.
Amen.
Malengo ni tofauti, maono ni tofauti.
Amen.
Lakini hili la kusimama hapa hivi ni moja ya maono yangu. Kwa sifa na Mungu, kwa Mungu naomba tumshangilie Mungu kwa sababu ni moja ya maono ambayo nilikuwa natamani sana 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 kusimama siku moja niweze kwa watu wa Mungu kuweza kufundisha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote ambacho unakitamani kwa Mungu, kuna neno la Mungu linasema kwamba kwa Kiingereza anasema whatever you desire God will give you. God will give you the desires of your heart.
Amen. Amen.
Desire ni maono, matamanio. Nikuulize, unatamani nini? Nini unachokitamani? Nini unachokitamani? Hicho unachokitamani hakika Mungu anakwenda kukupa. Haleluya. Kama vile mwalimu alivyonitambulisha, mimi ni mkufunzi wa biashara, ninafundisha watu mambo ya maendeleo binafsi pamoja na ujuzi wa biashara. Nina kituo kiko Bunju B. Kwa mtu yeyote anayetamani, siku za Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 tunafundisha maendeleo binafsi au personal development pamoja na business skills. Karibuni sana.
Amen.
Haleluya. Leo tunakwenda kuanza somo letu ambalo mimi nimeliita malengo. Malengo au goals au objectives.
Amen.
Kiingereza unajua kina maneno mengi sana. Kiswahili kidogo kiko limited. Kwa hiyo ukisema malengo, ukisema objectives, goals, kama mtu anashindwa kuelewa. Hata ukigoogle malengo anakuambia objectives. Malengo anakuambia goals. Kwa hiyo ni mambo hayo hayo, tutaenda kuelewana tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Natamani uwe na daftari yako uweze kujot some points ili tuweze kwenda sawa.
Amen.
Leo tunaenda na somo la jinsi ya kupanga malengo yako au goal planning.
Amen.
Goal planning. Kuna msemo unasema lisali moja la kupanga jambo litakupunguzia masaa mengi ya kulifanya hilo jambo. Yaani lisali moja la kupanga jambo litakupunguzia masaa mengi ya kufanya hilo jambo. Meaning kwamba ukiamua kupanga, let's say unasema natamani nipange hii wiki, nimepanga kitu fulani, nitafanya moja, nitafanya mbili, nitafanya tatu. Meaning utakuwa umeshajua prior kwamba nitafanya hiki. Kwa hiyo itakupunguzia kufanya mambo mengi. Sometimes tunakuwa tunahangaika, tunaingia tunatoka kwa sababu hatukupata muda wa kupanga.
Kwa sababu hujui ukitoka point A kwenda B, kumbe ile safari yako ya kwenda Kariakoo ungepita kwenye mahali ambapo ungefanya kitu ambacho ni cha kimalengo zaidi. Kwa hiyo huu msemo ni msemo ambao uko very valid, lakini kuna msemo mwingine unasema ukiwa na malengo bila mpango. Nafikiri mwalimu ameongelea hicho kitu. Ukiwa na malengo bila mpango ni fikra nzuri tu. Yaani tutakupigia makofi jamani. Una malengo, una mpango, yani una malengo, unajua kuota ndoto, yani you are very good, yani huo mpango ni mzuri sana. Lakini hizo ni fikra nzuri tu. Kwa nini? Kwa sababu haina mpango. Tutakuja kujua hapa maana yake ni nini. Kuna waota ndoto na kuna waweka mipango.
Amen.
Waweka mipango wanafanya ndoto zao kuwa halisi. Haleluya. Leo tunatamani sana wana disciples muwe ni watu ambao mnaweka mipango. Waweka mipango wanakuwa wanafuatilia mipango yao, sio waota ndoto tu. Haleluya.
Amen.
Kupanga malengo ni nini? Kupanga malengo ni mchakato wa kuandika mpango utakaofuata wa kufikia maono au picha yako ya ndani. Ninaamini kabisa kila mtu hapa ana kitu ambacho Mungu amemsemesha au yeye anatamani kuwa au kuwa nacho au kufanya. Kwa Kiingereza wanasema to do or to be or to have. Unaona, una kitu ambacho unatamani sana. Natamani sana labda kuwa na kiwanda cha kitu fulani. Natamani sana mimi siku moja kusimama mahali nifanye hivi, nifundishe. Natamani sana kuwa na kitu fulani, biashara fulani. Kwa hiyo kuandika, kupanga malengo ni kuwa na mchakato ambao umeandikwa, mpango utakaofuata. So you have to write. Yaani kuandika ni muhimu. Huwezi kuwa na malengo ambayo yako kichwani kwako. Haiwezekani. Haiwezekani. Labda tujiulize, kwa nini tunaandika au kuweka malengo? Nani ataniambia kwa nini tunaandika au kuweka malengo? Nakumbuka kuna kitabu kimoja cha Jim Rohn. Huyu ni Marekani, bilionea Kimarekani, na ni trainer mkubwa sana wa mambo ya business na mambo ya fedha. Siku moja alikuwa anaeleza akasema yeye kabla hajawa successful alikuwa na mentor wake, Mr. Shove, mentor. Mr. Shove akamwambiaje? "Hey Jim, hebu naomba kuona list of goals. Your list of goals." List of goals maana ni mipango yako, malengo yako, unataka kwenda wapi? Yaani alikuwa ni mentor wake. Sasa Jim Rohn akashangaa like, mbona sina? Akasema, "Oh, so hauna? I bet you have a few dollars in your bank account." Meaning inaonyesha wewe hata kwenye bank account yako una hela chache, una hela ndogo. Sasa Jim Rohn akashangaa, yani imekuwaje? Umejuaje ni kweli sina hela? Akasema kwa sababu ya malengo. Hujaweka malengo, huna kitu ambacho kinakutask. Huna kitu ambacho kinakufanya unakuwa accountable for. Kwa hiyo kanisa, wana disciples, malengo ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu, yani ni kitu cha muhimu kuliko unavyofikiria.
Amen. Amen.
Sio kitu ambacho labda ni watu fulani, wataalam fulani wanatakiwa wajue. Wewe mwenyewe binafsi ni muhimu kuweka malengo. Sasa ni kwa nini tunaandika au kuweka malengo? Namba 1, ili kutimiza lengo moja baada ya lingine. Tunaandika malengo au tunaweka malengo ili kutimiza. Yaani wewe unaandika ili kutimiza. Sio unaandika for the sake ya nina diary yangu bwana, tulikuja hapa siku moja mwanzo wa mwaka tumeambiwa tuandike. Basi iko somewhere imejificha mahali. Hapana. Ili kutimiza lengo moja baada ya lingine uliloliandika. Lakini ili kwa kuandika, kutimiza hayo malengo, kwa kutimiza malengo yote uliojiwekea, unakuwa unafikia maono. Nafikiri sasa mnaanza kuona hapo maono yanaingia. Kwa kutimiza malengo yote uliojiwekea, unakuwa umefikia kutimiza yale maono au picha ya ndani.
Napenda kusema picha ya ndani kwa sababu ni something you desire. Una matamanio fulani. Una matamanio fulani. Tutakuja kuona maono ni nini au ni kitu gani, mifano yake. Kwa hiyo hatimaye ukishaweza kutimiza hayo malengo na kufikia hayo maono, maana yake ni kwamba umelifanikisha. Ndio maana mtu anasema kwa kweli namshukuru Mungu, nasimama hapa namshukuru Mungu. Kama mimi nimesema leo namshukuru Mungu, hili lilikuwa ni moja ya maono yangu kusimama kufundisha. Hallelujah.
Amen.
Simple as that. Yani hamna kitu kingine. Yani namshukuru Mungu, nimesimama, nimefundisha. Maono yametimia. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hebu tukiangalia Habakuki, naona mtumishi wa Bwana alikuwa ameshaanza na hili neno. Hili ni neno ambalo kwenye neno la Mungu ni la muhimu sana kwa habari ya kuweka malengo na maono. Habakuki 2:2-3 inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana ya njozi hii bado ni ya wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja. Yani this is the best definition ya mambo ya maono na ndoto. Yani imecombine. Kwa nini? Anasema Bwana akamwambia Habakuki akasema, iandike njozi. Andika, maana yake tunasema jamani, andikeni maono yako. Hicho kitu ambacho your burning desire, that burning desire ambayo unasema like natamani niingie kwenye nyumba yangu mwaka 2025 December, hallelujah, naingia katika nyumba yangu. That burning desire, you have to write it.
Amen.
Yani isikae tu kichwani imekaa. No, andika. Anasema iandike hiyo njozi. Njozi ni hayo maono. Ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Meaning kwamba it has to be there kwenye daftari lako. Yaani hata mtoto wako akija, mama ni kitu gani? Baba ni kitu gani? Iko wazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Of course dunia yetu ya leo ina mambo fulani hivi kwamba unajua ukisema mambo yako sijui kuna wachawi, kuna watu, we nini. Listen, wewe ni mwana wa Mungu. You know the principles.
Amen.
Ukikaa na dunia inavyosema kwamba ufunike, usiseme chochote, utakuwa kama wakwao. Utakuwa kama dunia na hutapata chochote.
Amen.
But because you are a child of God, you know better.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Anasema maana njozi hii bado ni ya wakati ulioamriwa. Meaning kwamba your desires, maono ni ya wakati unaokuja. Yaani wewe huwezi kusema kwa sababu sasa hivi una gari lako dogo, una gari lako, alafu ukasema nina hamu ya gari. Yaani hiyo haiwezi kuwa ni ndoto. Si tayari you have it. Yaani kama una uwezo wa kufanya kitu fulani, yaani hiyo haiwezi kuwa ni ndoto tena. Ndoto lazima iwe ni ya future, futuristic, lazima iwe ni kitu cha wakati ujao. Kwa anasema inafanya haraka ili kufikia mwisho wake. Meaning kwamba it has to happen. Yaani wewe lazima uamini hiyo kitu unachokitamani, uzuri huo unaotamani, ukubwa unaotamani, hivyo unavyojiona huko futuristic, ita happen no matter what is happening.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah. Lazima ita happen. Tena inasema wala haitasema uongo. Can you imagine? Hivi ni vitu vingapi tunaambiaga uongo? Uongo. Wewe ndio unasema uongo, haitawezekana. Wewe ndio utaolewa na yule? No, hautaolewa. Hamna. Ndugu zangu wote huko hatujaolewa. Tena unaolewa sijui na mtu ametoka Marekani, hautaolewa. Mara nyingi uongo unakuwa kama ni norm of the day. But no. Hapana. Inasema, neno lasema wala haitasema uongo. Kwa mtu wa Mungu hakuna uongo kwenye mambo ya ufalme.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna uongo kwenye mambo ya ufalme. Hapo kwa kumalizia anasema ijapo kawia ingoje. Imani inatakiwa hapo. Saburi inatakiwa hapo. Tuendelee kuja kwenye maombi, tuendelee kuchochea, tuendelee kuongea, kuone kibali cha Bwana kiendelee kuendelea, na kwambia itakuja tu.
Amen. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Hallelujah. Tunaona jinsi Habakuki inavyotueleza wana wa Mungu. Tuna kila silaha ya kutufanya tutoke hapo tulipo. Yes.
Amen.
Tunaendelea na somo. Okay. Kuna uhusiano kati ya malengo na maono.
Natamani ujue hiyo. Kuna uhusiano kati ya malengo na maono. Malengo yanatimizwa. Malengo yanatimizwa. Maono yanafikiwa. You realize your dreams or your vision. Lakini malengo yanatimizwa, meaning kuna some hatua, kuna lengo hili unatimiza, kuna lengo hili unatimiza, lengo hili, then in yani ile collectively unakuwa umepata, kama umetimiza yote unakuwa umepata yale maono ambayo wewe umeweza kufanya. Kwa hiyo huwezi kupanga malengo bila kuwa na maono.
Amen. Amen.
No, you can't. Hapa tutasema jamani, mmeandika malengo, mmeandika malengo. My dear, if you don't have maono, you don't have that burning desire, you don't have anything ambayo inasema mimi natamani mpaka inavyofika June 2025 nimefanya hiki kitu. 2026 December nimekamilisha hii. 2028 nimekamilisha hii. I'm telling you, utapanga malengo, utaona kuna mchawi, oh sijui nini, haiwezekani.
Amen.
Uwe na maono.
Amen.
Kijana, uwe na maono.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna lile neno walikuwa wanasema, sikumbuki ni wapi, nafikiri niliandika kwenye another, kuna neno fulani nafikiri ni Yoeli, ambayo inasema kwamba ile ambayo Mungu anasema kwamba vijana watapata maono, wazee watapata ndoto.
Ni Yoeli.
Do you know why? Kwa nini pale amesema vijana watapata maono? Kwa sababu si ni kijana anatakiwa kuona future.
Amen.
So you need to have that future. Yaani wewe sio wakuota ndoto.
Amen.
Si unaota ndoto.
Amen.
Wacha wazee waote ndoto. Wanakaripiwa huko, sijui yafanya. Wewe kijana ona maono. Maono yako unakuelekea.
Amen. Amen.
Hallelujah. Yes. Na kijana hapa jamani, sio kwamba ni umri. Kijana ni mtu ambaye anamngoja Bwana.
Amen.
Kwa hiyo usiangalie umri, labda mimi kijana. Yule aliyoko makini, yule ni mwana wa ufalme, anamsubiri Bwana, anajua kabisa hakika something is going to happen to my life.
Amen.
Yes. Kwa hiyo hebu tuone maono ni nini sasa. Kwa sababu siwezi kupitia kwenye malengo, at least upate kitu cha maono. Maono ni nini? Maono Kiingereza ni vision. Vision maana yake ni vision, you visualize, you see. You see in your mind's eye. Unaona kitu ambacho hakijatokea, unakiona. Nakumbuka kuna dada yangu mmoja, I think it was 2015, nilikuwa ninamcoach mambo fulani. Akaniambia, unajua Ukundi mdogo wangu, yani huwezi amini. Si hivi watu wana maono unapataje? Yani mimi mbona kama sina maono? Nikamwambia una maana gani una maono? Yani wewe you don't see, so tena anasomesha watoto wake international school. Kuna hii nini Heaven of Peace sijui nini. Sasa how comes hauna maono? Anasema yani sijui. Yani ukinieleza mambo ya maono sielewi. Kwa kuna watu hawaelewi. Aidha hawaelewi au hawajui. Kwa hiyo ni vizuri nikaeleza maono ni nini. Maono ni matamanio anayokuwa nayo mtu yanayotoka moyoni mwake, ndani yake. Haya maono ni picha kubwa. Ile picha kubwa, hatimaye the end result. Yaani nikisema end result na maana ile hatimaye, maana yake ni kwamba ni kitu kilichokamilika. Holistic. Nikisema maono hapa maana yake umeshaona ile issue yako imeisha, imekamilika, labda umo ndani, yani wewe sasa ndo unaendelea na maisha. Hayo ndo maono.
Amen. Amen.
Kwa sio kitu ambacho labda sijui nusu nusu, sijui ni process. It's not a process. It's the end result. It's the end thing. Unaona? Kwa hiyo hii ndiyo picha yako kubwa iliyo ndani yako unayoitamani itokee siku moja.
Amen.
Maono haya yanaweza kuwa yako binafsi, wewe mwenyewe, yanaweza kuwa ya familia, yanaweza kuwa ya biashara, ya huduma au kazi na mambo mengine.
Amen.
Mambo mengine tu ambayo unafikiri utakuwa na maono. Ngoja nikupe mfano wa maono. Mfano wa maono inaweza ikawa let's say kuwa na nyumba. Hiyo ni mfano rahisi. Unatamani kuwa na nyumba yako mwenyewe.
Hivi tamaa ya kuwa na nyumba hiyo end result ili ifike kwa maono, ni nini unafanya? Ni kitu gani unakiona? Utakuwa unaona nini? Utakuwa unaona nini?
Nyumba.
Exactly. Nyumba hiyo unayoitamani wewe, si ndio manake?
Ndio.
Hii, yani kwa ukubwa, kwa colors, kwa nini, sehemu ya watu ya kucheza, chochote unachokiona wewe. Nyumba ambayo wewe unaidesire. Sio nyumba tu yoyote, ni nyumba ya kwako unayoipenda.
Amen.
Na nyumba nyingine inawezekana ukaitengeneza kwamba wewe umetoka kwa wazazi. Pale ambapo kwa wazazi sijui eti unaingia, unafungua mlango, unaingia hivi, sebule hii hapa, chumba cha baba hiki hapa, chumba. Sasa wewe idea yako ni kwamba sitaki hiyo. Maono yangu ni nyumba yangu, nikiingia hamna mtu atajua chumba changu kiko wapi. Sijui kama unapata hiyo. Yaani you are thinking more beyond.
Amen.
Unatengeneza vision yako. Kwa vision inatengenezwa.
Amen.
Mfano mwingine labda kusomesha watoto shule nzuri. Nimequalify hapo. Kusomesha watoto ni kitu cha kawaida. Kila mtu hapa anasomesha watoto.
Amen.
Lakini mi nataka kusomesha mtoto wangu shule fulani nzuri. Hayo ni maono.
Amen.
Yaani maono una qualify. Yaani it has to be qualified. Unaona? Sababu vingine ni vya kawaida. Au unaweza ukasema natamani kufundisha wengine kitu fulani au kufanya kazi yenye mshahara fulani. Be specific. Mwalimu ameongea hapa. You have to be specific.
Amen.
You have to be specific. Natamani mshahara wa milioni 7.
Amen.
Wewe mwenyewe ukisema milioni 7 unashtuka. Hayo ndio maono.
Amen.
Yaani shtuka. Wewe unaongea maono ambayo yani unacheka, yani you're like, ah, hii nitatimiza. No, sema kitu ambacho unajua kabisa, oh my goodness, did I say me? Oh my God. Oh my goodness. Mwenyewe unakaa, Mungu ni mimi, lakini ninakuamini.
Amen.
Ninakuamini Mungu utafanya. Kwa sababu nina imani na nimeweka mipango.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Haya maono yanatakiwa kuwa smart. Ameongea pia mwalimu hapa. Smart maana can be specific, halisi, yawe halisia. Mungu wetu anapenda kitu halisi. Huwezi kumwambia Mungu, Mungu natamani mume. Hata kuletea mweupe, ana kitambi, mfupi. Maybe wewe ndio umpendi. Alafu unaingia kwenye ndoa kila siku kwa mtumishi, kwa mwalimu, mwalimu sijui nini, mwalimu ndoa yangu. You did not, haukuwa specific. Ulitaka wa aina gani? Mungu atakupa, haleluya. Msiogope, Mungu ana kila kitu.
Amen. Amen.
Alafu Mungu anakufahamu wewe. Yaani anakujua vizuri sana. Kwa anajua wewe unapenda kitu gani. Be open, atakupa unachokitaka. Haleluya.
Amen.
Maono yanatakiwa kuwa na kitu kinaitwa relevant. Relevancy. Relevancy hapa maana yake ni kwamba kwa nini ni muhimu? Ni lazima uwe na kujua hivi ni kwa nini nataka hiki kitu ninachokitaka. Yaani maono ngoja nikwambie kitu. Kuna watu siku hizi wanaenda kwa shoga zao au kwa kaka yake. Anaona amefungua butiki, amefungua sijui nini, amefungua sijui nini, samaki sijui. Kwa hiyo pale eti ndio akaderive maono. Kwamba kumbe inawezekana, anapata hela, anakuja, anafungua. It's okay to be exposed, lakini ni kitu chako. Ndio maana nimesema maono ni picha kubwa ya ndani. Hata kama umeona kwa fulani kitu fulani, maybe imeku-inspire, but make it yours. Nenda kaamue, this is what I really want. This is what I really want.
Amen.
Kwa sababu ukichukua ile kama sio ya kwako, utaishia njiani.
Amen. Amen.
Utaishia njiani. Ndio ile tunaambia tupeane malengo, na kuna mambo ile nasema turbulence za maisha, sijui nafanyaje, hutaweza kuweza ku endure.
Kuhimili.
Yes, hutaweza ku endure because sio ya kwako. Kwa hiyo make sure hata kama unaiga kwa jirani, make it yours. Yani jiamulie, omba Mungu, kweli hiki ni kitu changu, ninakipenda, ili nifanye maono sasa.
Amen. Amen.
Maana kwanza hata kule kanisani au kule kwenye madhabahu tunatakiwa tukaombee maono. Sasa niombee kitu sio changu jamani, itakuwa najideceive, eh? Nitakuwa ninajideceive. Maono yanatakiwa pia kuwa na kitu kinaitwa measurable, yanayopimika. Wewe tumeongelea hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni ya kubwa kiasi gani? Lazima wewe unajua vyumba vitano, vyumba vitatu, vyumba nini, mshahara wa shilingi fulani.
kazi fulani, lazima ipimike ili inapokuja una uwezo wa kusema Mungu amejibu maombi na sifa na utukufu ni wa Mungu. Bila kupimika ina maana hutajua kama Mungu amejibu hayo maombi. And so on and so forth.
Amen.
Achievable ambayo ni nini inafanya uweze kutimiza, unaona? Achievable nini inaweza kufanya utimize and so on. Now, nataka niwaambie kitu kimoja. Maono ni wazo. Mara nyingi maono bado iko katika ulimwengu wa roho. Yaani ukiwa ni mtu una maono au una ndoto au hiyo picha kubwa, maana yake si haijawa halisi.
Amen. Amen.
Meaning kwamba it's in the spiritual world. Meaning kwamba maono bado yapo katika ulimwengu wa roho. Lakini ili kufanya hayo maono sasa yawe halisia, kuna kanuni.
Amen.
Kuna kanuni kanisa. Haleluya. Mnatamani kuzifahamu hizo kanuni? Wangapi wanatamani kuzifahamu kanuni? Haleluya.
Amen.
Sijasikia vigelegele vya kanuni vinatakiwa kuwa.
Amen.
Haleluya. Ili kufanya maono yako yawe halisia, kuna kanuni tofauti tofauti za kufanya. Leo nitaongelea kanuni tatu. Maybe ziko nyingi, lakini mimi nimeziona hizi tatu. Ya kwanza kabisa ni kuwa na imani ya kuwa ni la kwako litatimia. Na hii nimeshaiongelea kwamba kuwa na imani kwamba hicho kitu unachokitamani, unachokiongelea, unachokiandika. Na kama sasa hivi tuko hapa katika madhabahu ya Bwana, ninaamini kabisa Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Kuna kitu anakusemesha kuhusu ambacho alishakusemeshaga.
Amen.
Hiki ni cha kwako.
Amen.
Kuna namna ulichenga chenga. Andika. Kiandike. Haleluya.
Amen. Amen.
Kiandike. Si tunakiongelea madhabahuni jamani. Kuna kitu Mungu anaongea na wewe.
Amen.
Kiandike tu, hata kama hujui kitakuwaje. Just write. Yes. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni kuwa na imani kuwa hilo jambo litatimia. Lakini jambo la pili ni kuomba, kufunga na mambo mengine ambayo ndiyo tunafanyaga hapa kwenye madhabahu ya disciples. Tunaomba, tunafunga, tunachochea. Hilo ni jambo la pili, namna ya kufanya maono yawe halisia. Na haya yote mawili ni mambo ya kiroho. Sasa tunataka tujifunze kitu ambacho ni cha kimwili, cha damu na nyama, ambayo ni kuweka, kupanga, kutimiza malengo. Unaweza ukaomba sana, lakini kama hujafanya something, huja make a step kuandika, huja make a step kujua ni maono gani, ni picha gani, hujaandika, hujafuatilia, maanake sasa unakuwa bado haujafikia. Hebu tuangalie malengo ni nini sasa. Nimeshatoka kwenye maono, ninaamini kuna kitu umekipata kwenye maono.
Amen.
Ingawa nimeongea kwa uchache, lakini at least imekusaidia ili tunavyoingia kwenye malengo kuna kitu unakielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante. Malengo ni nini? Malengo ni ramani, dira na hatua utakayoifuata katika kutimiza jambo fulani. Ni ramani, ni dira, hatua utakayoifuata katika kutimiza jambo fulani. Ili kufikia maono yako ni lazima uweke malengo utakayoyatimiza. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo malengo ni lazima uwe na maono. Kwa maono ni something, hatimaye sasa malengo ni namna ya kufanya mchakato ili uweze kufikia hiyo hatimaye ambayo unaitamani. Malengo yanapatikana kwa njia ya kujua hatua kwa hatua nini kinatakiwa kufanyika ili kufikia maono. Kwa hiyo you have to have something you have written, kwamba unakaa kabisa.
Amen.
Ninajua sio watu wengi sana wana muda wa kukaa na kupanga. Hebu toka, nenda hata beach jamani. Nenda beach wapi, sijui wapi huko.
Amen.
Kuwa na sehemu ambayo unakuwa na utulivu. Hata waambie watoto, hebu nendeni mkatembee kwa washangazi. Wewe umetulia nyumbani, kuna unapanga malengo yako.
Amen.
Very important. Kwa hiyo ukishatulia unaanza kupanga hatua kwa hatua kinachotakiwa kufanyika ili kufikia yale maono. Kwa sababu usipange tu kitu ambacho hakiko related na maono.
Amen.
Ndio maana mara nyingi tunasema mbona hatufanikiwi? Kumbe wewe una maono yako yako mahali, mipango yako iko mahali. Sasa they are not even related. Kwa hiyo mara nyingi unajikuta mbona sifanikiwi? Kwa hiyo hakikisha yale malengo ni yale maono.
Amen.
Unaona?
Yale malengo utakayoyapanga, na ni malengo, sio lengo moja. Lengo ni zile hatua, ule mchakato, hatua yanapelekea kufikia maono fulani. Na mimi natamani kama mtaalamu, natamani nikushauri kwa mwaka usipange malengo maono usiwe na maono mengi sana. Basi at least kwa hata na matatu. Kwa sababu maono is that big thing, the end result.
Amen.
Sasa hebu assume unayo maono 7. Alafu kuna mchakato sasa. Kila maono yana mchakato. Yaani unachanganyikiwa. Yaani you can't do it. Kwa hiyo yes.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na malengo, yani maono gani nahitaji, prioritize. Maisha bado yapo jamani. Au mnakimbilia wapi? Maisha bado yapo. Kwani una hamu sana ya kutimiza malengo yote au maono yote? Step by step, step by step, step by step.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Semeni step by step.
Step by step.
Step by step.
Step by step.
Hatuna haraka. Hatuna haraka, tuko katika ufalme. Okay. Malengo yanapatikana kwa njia nyingine ya kujua mapungufu ulionayo. Sasa haya naongelea ni malengo ambayo ni personal goals. Your personal goals. Yale maono ya kwako. Una ono fulani la kwako ambalo unasema natamani sana, kama mfano labda niwape mfano wangu, natamani sana nisimame mbele za watu niongee chochote hicho nachotaka kuongea. Hicho nachotaka kuongea. Meaning kipindi hicho miaka hiyo 15 iliyopita natamani, sikuwa na skills zozote. Tamaa nilikuwa nayo, matamanio. Ila sikuwa, ukiniambia hebu simama, sitaweza. Kwa sababu sina kitu ninachokijua.
Amen.
Sina kitu ambacho kinanifanya niweze kusimama. Kwa hiyo ina maana malengo sasa kwa wewe ambao una personal goals ambazo unatamani ila kwa sasa hivi huna skills hizo, inatakiwa iwe katika malengo yako. Kwa hiyo malengo yanapatikana kwa njia ya kujua mapungufu ulionayo yanayozuia wewe kufikia hayo maono, then hayo mapungufu unayawekea mikakati.
Amen. Amen.
Na moja mikakati naona ni mtumishi wa Mungu mwalimu wetu ameona kabisa kuna mapungufu makubwa ya watu kupata ujuzi, maarifa, ufahamu wa mambo ya biashara, fedha na nini. Yeye ameweka kwenye mikapango. Hebu tumpigie mwalimu wetu. Yaani ameanza kabisa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Sasa on a personal level lazima wewe ufanye vitu vyako sasa. Kwa hiyo unavyotamani kile kitu usione kwa nini sasa hivi huwezi ukakiacha. Hapana. Fanyia mkakati, iwe part ya malengo yako ya mwaka au ya miezi au ya nini. Ndio namna ambavyo unaweza ukapanga au kutimiza hayo malengo. Sasa kutimiza malengo au kupanga malengo kuna vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza, chukua na maono, tumeshaongea. Lakini la pili, andika hayo malengo yako, those goals or objectives. Lakini cha tatu, kuna shughuli sasa. Katika kila lengo kuna activities. Jamani, hivi vitu unaweza kufikiri ni vitu vidogo, afu mbona hata sinajua tu kichwani, lakini trust me, lazima uandike. Lazima uandike. Ikiwezekana kuwa na diary. Normally nikiwa nafundisha hivi ninakuwa na templates, nina tools ambazo ninawapa watu, sema sasa hapa kwa sababu setting ni kubwa na hii ni nimekuja tu kwa ajili ya nani. Kwa hiyo kunakuwaga na tools ambazo ninawapa watu za kuanza kuandika, kujaza. Kuna vitu vingi nawapa. Lakini leo naamini Mungu atatufikisha hapo kama disciples, tutafikia hizo seminar za namna hiyo. Hallelujah. Okay. Hizi shughuli activities ni katika kila lengo, kama nimesema, ni muhimu kuwa na shughuli za kufanya ili kwa pamoja inapelekea kufikia hilo lengo. I'm talking about lengo moja ambalo lengo moja ukilimaliza, okay, unajua, ngoja nitawapa mfano, ngoja niwape mfano wa lengo. Mfano wa lengo moja. Hebu tuchukue mfano huu mdogo tu. Anasema natamani kuwa na yadi ya gari. Maybe that's the end goal. Hiyo ndio maono. Yaani mtu anasema natamani. Siku hizi tunaona mayadi ya magari yanafunguliwa sana. Hayo ni maono ya watu. Kwa hiyo hebu tuchukue huo mfano. Natamani kuwa na yadi ya magari. Showroom. Sasa hiyo ni maono au picha yake ya ndani. Malengo yanakuwa hivi. Malengo ya kufikia kuwa na yadi ya magari inaweza kuwa hivi, inaweza kuwa hivi. Ya kwanza, kuwa na kiwanja cha kuwekea magari. Hilo ni lengo moja wapo. Andika. La pili, unaweza kusema fedha za kununulia magari.
Kama sijui utakopa benki au utafanyaje, we andika nahitaji fedha. Namna gani unafanya sio issue. We andika kinachotakiwa. Cha tatu, maybe watu wanaotaka magari waliokuagiza, maybe anza kuona hivi nina market kweli? Nina watu kweli wanataka mimi niwaagizie magari? Eh? Yaani lazima uanze kufanya hiyo survey.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya nne, kuwa na suppliers wa magari utakakonunulia. For instance, unasema mimi magari yangu napenda yatoke labda Japan au Singapore au mimi nataka au magari ya Kijerumani. Tafuta suppliers. Kwa hiyo ni lengo lingine, niwe na suppliers. Nataka muone jinsi gani ni kazi jamani kuandika malengo. Yaani ni kazi in the sense, yani kutaka kufaulu maisha au kuwa successful ni kashughuli. Yaani nataka uone jinsi gani kwamba kumbe kuna sababu ya mimi kwa nini niko stuck. Kuna mambo ya msingi sijafanyaga.
Amen.
Sijafanyaga, najua, sio kwamba hujui, you know it, but you have not done it.
Yes.
Sasa leo tunakufundisha fanya.
Amen.
Fanya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nyingine labda inaweza kuwa ni tafuta leseni. Leseni mbalimbali za biashara. Leseni ya hicho kiwanja, sijui biashara. Unakuwa na lengo, umeandika kabisa kwenye diary yako. Nyingine ni kufanya research ya biashara. Maybe kuna vingine vingi lakini mimi nimeona hiyo. Sasa wewe naomba ninavyoongea hivi, fikiria huo mchakato wa maono yako hayo. Chukua hata moja tu, kafanya mazoezi leo nyumbani. Andika hapo. Anza huo mchakato. Malengo yangu ni nini? Ule mchakato kutimiza. Nahitaji nini? Nahitaji nini? Wewe andika, andika, andika.
Amen.
Ukimaliza sasa. Katika kupanga malengo ni muhimu kuzingatia kwanza vipaumbele. Vipaumbele. Nakumbuka kuna mtu mmoja, kuna mahali fulani tulisaidiana kitu fulani. Sasa yeye ile msaada ambao nilimpa bwana, mimi nilitegemea angefanya kitu fulani hivi kikubwa, kwa sababu ilikuwa ni kitu fulani kikubwa. Ila sasa yeye actually alienda kununua kiwanja, which is very good. Lakini sasa akaanza kufanyaje? Hela iliyobakia akanunua mabati. Mabati, jamani, una kiwanja hiki hapa. Yeye ana mawazo ya kujenga nyumba. Kwa akaona the best way ninunue mabati. Jamani, hebu naomba mniambie. Alifaulu au kufaulu?
Alifeli.
Alifeli kwa sababu priority, zingatia vipaumbele. Ndio maana nasema hata katika malengo yako unayoweka, zingatia vipaumbele. It's very very important. Very very important. Kwa hiyo wapendwa wana disciples, hayo ndo mambo machache ambayo nilikuwa natamani sana kushirikishana na nyie, na ninaamini kabisa kipindi hiki au siku ya leo au wakati huu tutaweza kuanza kufikiria yale maono. Na ninaamini kabisa kuna maono ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Ninaamini kabisa kuna maono ambayo Mungu amekusemesha.
Amen.
Yanaweza kuwa ni maono ya huduma fulani.
Amen.
Inaweza kuwa ni maono ya chochote cha kifamilia, inaweza kwenda mbele, vitu vya watoto, maono kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Na hii natamani niseme sana, especially kwa wamama. Especially kwa wamama wa dada.
Amen.
Your personal vision. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara nyingi wamama tunajisahaugi. Kwa nini tunajisahau? Kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda kuwajali wa baba, waume zetu. Yaani una mikakati mingi kweli kwa ajili ya mume wako. Yaani mingi kweli, mizuri. Una mikakati ya watoto wako. Una mikakati ya wakwe. Una mikakati ya kule kwenu. Mingi. Tunajisahau sisi. Tunajisahau sisi kujipa kipaumbele kwa habari ya kujifunza. Kujifunza skills, kujifunza maarifa, kujifunza vitu ambavyo sisi kama wamama tukiwa bora. Na sisi tunaambiwa wamama wakiwa bora maana yake taifa ni bora. Familia ni bora.
Amen. Amen.
Usijisahau.
Amen.
Mipango yote, maono yote unayoweka, mwambie Mungu kuna ya kwangu.
Amen.
Kuna ya kwangu. Kila mwaka make sure you have your development plan.
Amen.
Nikasome ile kozi. Kwa nini si nimeshia form 4? Nikasome na kakozi kengine cha kitu nachotaka kuwa.
Amen.
Nikaongeze degree.
Amen.
Yani fanya chochote. Kuna vitu vingi kwenye internet, kwenye YouTube.
Soma kozi nyingi zipo. Unalipia kidogo au zingine ni bure kabisa, lakini umeweka maarifa. Nifanane na fulani.
Amen.
Mtafute hata coach. Kuna siku hizi kuna watu, kuna kitu kinaitwa professional people ambao coaches, ambao unaona huyu dada au huyu mama au huyu kaka au huyu baba amepitia hii hapa.
Amen.
Sasa mimi baada ya kwenda shule labda miaka 3, ngoja nikamwone huyu bwana. Nitampa pato hata 500,000, 300,000. Nifundishe hiki kitu, nataka nifanye kitu fulani. That's coaching. Professional. Tunaogopa hela yetu, yani tumeibana hivi na ndio maana haifanyi chochote. Usiogope kutoa hela. Ukitoa hela unapata hela.
Amen.
Ukitoa fedha usiogope. Eti mnaambiwa jamani kuna business skills training shilingi ngapi? 50,000. Really? 50,000. Na kati hiyo hela saa hiyo hiyo ukitoka hapo kuna chips mayai, kuna yani umeshafurangasha kila kitu ambavyo havina hata maana mbele. But kumbe ungeweka kitu chako you could be better.
Amen.
Watoto wako watakufurahia, mume wako atakufurahia, wakwe zako watakufurahia, kanisa litakufurahia, unakwenda juu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi kwa siku ya leo mtumishi wa Bwana nafikiri
Amen. Amen.
Jamani, ongeza makofi.
Amen.
Hiyo inaitwa kiprofessional zaidi.
Mm.
Yeah, haleluya. Hebu ongeza makofi tena na tena na tena.
Amen.
Amen.